Baada ya kuwa na hali ya sintofahamu kuhusiana na mahusiano ya NANDY pamoja na Billnass kutokana na kwamba hivi karibuni wameweza kutoa nyimbo ya pamoja ambayo inaitwa Bugana, na watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba hii ni kiki tu inayoletwa ili iweze kupush nyimbo au ni nini kinaendelea, na watu wakawa nadhani kwamba watu hawa wanatutania ili waweze tu kuuza hii nyimbo yao na vitu kama hivyo. Lakini msanii NANDY amekuwa akionyesha, lakini pia amekuwa akiconfirm kwamba yuko kwenye mahusiano pamoja na msanii Billnass, na wawili hawa wamekuwa wakiwashangaza watu wengi kwa sababu wamekuwa na majibu tofauti. Billnass anadai kwamba hawana mahusiano, lakini pia NANDY amekuwa akisema wana mahusiano. Lakini pia kupitia mitandao ya kijamii wamekuwa wakiposti picha zao za pamoja, lakini kwenye caption wamekuwa wakiwashangaza watu wengi kwa sababu wamekuwa wakiitana kaka na dada, kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya watu waweze kuwa na maswali mengi kuhusiana na uhalali au kuhusiana na uwepo wa mahusiano ya Billnass pamoja na NANDY. Lakini kwa mujibu wa Barnaba, kutokana na mahojiano ambayo alifanyiwa na kipindi cha Clouds E ambacho kinaluka kupitia kituo cha luninga kinachofahamika kama Clouds TV, aliweza kusema kwamba anachukizwa sana na kile ambacho Billnass anakifanya, na akadai kwamba alimuonya kwamba Billnass asiwe anakataa kwamba hayuko kwenye mahusiano na NANDY kwa sababu kitu hicho si kweli, na yeye akaconfirm kwamba wawili hao wako kwenye mahusiano, na akadai kwamba kitu ambacho anakifanya Billnass si kizuri na kwamba anahitaji aweze kukubali kama ambavyo NANDY amekuwa akikubali kwenye interview zake na kwenye sehemu mbalimbali kwamba yuko kwenye mahusiano na Billnass, basi anamtaka Billnass naye aweze kukubali hivyo hivyo, asiwe anakataa kama ambavyo amekuwa akifanya kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii.
Ni kweli kweli jamani, pale kuna lolote kweli?
Wako kama kaka nalithibitisha hilo.
Wamerudiana.
Na baada ya Barnaba kuulizwa yeye anazungumza kama nani, aliweza kusema yeye anazungumza kama kaka au kama kaka mkuu wa THT ambako msanii NANDY ameweza kulelewa kwa muda mrefu sana. Na Barnaba aliweza kudai kwamba kwa kuwa Ruge ameweza kufariki, basi yeye ana kila haki ya kuweza kupokea mahali na posa inayomhusu msanii NANDY kwa sababu yeye ndo kaka mkuu pale THT. Kwa hili swala limeweza kufumbua macho watu wengi sana kuhusiana na uhalali au uwepo wa mahusiano kati ya Billnass pamoja na NANDY, kutokana na kwamba kulikuwa na mkanganyiko kwa wawili hawa, maelezo yao yalikuwa yanapishana kidogo. Kwa hiyo ili kuweza kupata taarifa pamoja na story mbalimbali, basi usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kubonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa.